Mwenyezi Mungu kama ni dhati la hasi, masala ya kuulizwa. Na ndio maana wanatuambia atakayeuliza Mungu yuko wapi, hakuna sala kama hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu neno yupo mwenye manake neno wapi yeye hana. Tupo hapo, Mungu yupo, na kwa vile tumemkosea umbile hatumjui, akatwambia tumukiwa wawili mimi watatu, mkiwa watatu mimi wanne, mkiwa zaidi ya hapo basi mimi ninakuja juu, nikiwa mkiwa chini ya hapo niko hivyo. Maana mtakapokuwa mimi wa huwa ma'akum ainama kuntum. Mnawezekana mkasoma baadhi ya vitabu ikiwemo Allahumma salli ala Muhammad, kama aqida al-ikhwani ile, kuna kitabu fulani hivi vya kusoma kinasema kwa Mwenyezi Mungu kaenea, si akida hatutaki. Mungu hajaenea. Sisi sasa Mungu vipi? Yupo. Tukimaliza sala hili kwamba yupo, hatuna sala kuulizwa sisi basi. Tena tutauliza kitu gani? Tupo vizuri hapo eh? Kwa hapa alipotuambia kwamba maudhui ya ilmu ya tauhidi, akatuambia wa huwa dhatullah, nayo ni dhati ya Mwenyezi Mungu, wa dhatu rusuli, na kupitia dhati ya mitume wake, na mitume ni wanadamu. Hapa hapana tatizo, lakini tunachotaka kujua katika huyu dhatullah min haythu alwajibu waljaizu walmustahil, kuangalia jinsi ya vipi, kipi kinajuzu kwa Mwenyezi Mungu, kipi ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu na kipi mustahili kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo vinakuja mbele. Wa thamaratuhu, matunda ya ilmu ya tauhid, maarifatu sifati llah wa rusuli, ni kujua sifa za Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Thumma alfawzu bisaadati alabadiyya, kisha kufaulu kupata utukufu wa milele. Hizi ndio nini? Matunda ya kujifundisha ilmu ya tauhid. Fadluhu, ubora wake ilmu tauhid, anatuambia sayadatuhu ni ule utukufu, ubwana, ala jamii alulumi kulliha, kwa elimu zote. Manake tauhidi ndio elimu bwana. Idh, kwa sababu huwa mutaalliqun billahi wa rusuli, ilmu ya tauhidi imefungamana na Mwenyezi Mungu na nani? Mjumbe wake. Manake sisi katika tauhidi tunamsoma Mungu, tunasoma mitume, basi hakuna chingine. Nisbatuhu, uhusiano wa tauhid na ilmu nyingine, nisbatu ila ghairihi min alulum annahu aslu jamii alulumi diniya, tauhidi ndiyo msingi na foundation wa elimu zote za kidini, zinarejea katika tauhidi. Wadhi'uhu, nani aliweka elimu hiyo? Allahu haqiqatan. Elimu ya tauhidi ni elimu ya nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe kihakika. Wa bikaunihi fannan mudawwanan, na kuwa kwamba ni fani iliyoandikwa kwenye makaratasi. Abul Hasan al-Ash'ari wa Abu Mansur al-Maturidi, hawatu wawili ndio ambao wameandika, si waanzishi. Mwenyewe ilmu ya tauhid nani? Mwenyezi Mungu, lakini aliokuja kuiandika kwamba hii elimu imo kwenye kitabu Abul Hasan al-Ash'ari, jina lake hilo, wa Abu Mansur al-Maturidi. Ismu, jina la fani yetu, ilmu tauhid moja, ilmu al-kalam la pili, ilmu usuli din la tatu, ilmu al-aqida. Ukisikia mtu nasoma aqida, nasoma tauhid, nasoma ilmu al-kalam, nasoma usulu din, ni somo moja, manake ni majina. Haya, istimdadu hupatikana wapi? Inatoka wapi ilmu ya tauhid? Min al-adillati wal barahini al-qat'iyya, inatoka katika dalili na hoja za uhakika, manake mia kwa mia. Fil aqli wan naqli, kupitia akili na nukuu. Tukisema nukuu manake ni Qur'ani au hadithi, na akili za nani? Wanadamu wenyewe, kuchesha akili zao mpaka wakaweza kujua. Mfano ukienda katika ilmu ya nani, Allahumma salli ala Muhammad, ukienda katika nasahau, shasahau, tuendelee mbele. Ilmu ya Allahumma salli ala Muhammad, nasema ilmu ya mantiq. Mantiq inakuja kwa mukaddima. Unapoulizwa nipe ushahidi wa uwepo wa Mwenyezi Mungu, basi unaangalia vile kuzunguka. Unaweza ukatoa ushahidi hata wewe mwenyewe, nilikuwa sipo, naambiwa nilikuwa maji, nikawa damu, nikawa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo haya yote haya lazima kuna nguvu fulani imefanya nini, imeshughulikia. Bila kushughulikia nguvu hiyo ingekuwa vipi?
Sipo. Kwa vile nilikuwa maji, kuna mtu akanifanya nikawa mtu. Huyu alinifanya kuwa mtu ndio nani? Ndio Allah. Tupo vizuri hapo? Hizo ndio napita dalili za kiakili, taziona mbele. Akatwambia kumalizia malizia, hukmu shari'i fi taallumihi, hukmu za kisheria katika kujifundisha ilmu tauhid. Wujubu maarifati ma yajib, ni wajibu wa kujua yale yaliyokuwa ni wajibu, wama yajuzu, na kuyajua yaliyokuwa yanajuzu, wama yastahil, na kuyajua yaliyokuwa ni muhali, fi haqi llahi wa rusulihi, katika haki ya Mwenyezi Mungu na mijumbe wake. Kwa hukumu za Mwenyezi Mungu hapa petu tunapoishi napo tunapoishi ziko tatu: kuna wajib, kuna mustahil, kuna jaiz. Tupo hapo eh? Na mitume vile vile kuna mambo kufanya wao ni wajib, kuna mambo mustahil na kuna mambo ni nini? Ni jaiz. Akatwambia ya 10, masailuhu hiya alqadayahu, ni zile kadhia, ni matukio manake albahitha, yaliyofanyiwa research katika tauhidi, fihi, ndani yake, min haithu alwajibu waljaizu walmustahil, kupitia mambo yaliyokuwa ni wajib na mambo yaliyokuwa ni jaiz na mambo yaliyokuwa mustahil. Hapo ilikuwa tupo ndani ya muqaddimati tu za ilmu ya at-tauhid. Tutaendelea mbele hapo katika darsa yetu ijayo. Almuhimu, leo tumepata kufungua ilmu alfiqhi na tumepata kufungua ilmu at-tauhid. Tuzingatie vizuri ili tuweze kwenda sambamba. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.